Naam, ni matumaini yangu kwamba mu buheri wa afya wakati huu. Wacha nikaweze kualika tukaweze kuchambua baadhi ya maudhui katika novela ya Mji wa Matarajio. Na maudhui ambayo ningependa tukaweze kuangazia ni haya maudhui ya ulanguzi wa watoto, teknolojia, elimu, dini au ibada, mabadiliko, utabaka. Kwa hivyo hayo ndiyo maudhui ambayo ningependa tukaweze kuangazia kwa sasa. Naam, wacha tukaweze kuanza na maudhui ya ulaguzi wa watoto. Na tunapozungumzia ulaguzi wa watoto, tunazungumzia biashara ambayo inahusisha uuzaji wa watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 18. Na wanapouzwa huwa wanauzwa kwa minajili ya kuhusishwa katika biashara ama kazi ambazo hawawezi kuzifanya. Kwa hivyo, hivi ndivyo maudhui ya ulaguzi wa watoto yalivyodhihirika katika novela ya Mji wa Matarajio. Kwanza, Herina anashangaa vipi shangazi anataka kumuingiza kwenye ajira licha ya umri wake mdogo. Pia Herina alikuwa watoto wengi waliahidiwa maisha bora na hatimaye kuingizwa kwenye matendo yasiyotajika hadharani. Hii ni kauli ya Bi Makali. Pia Dina alimwahidi mwajiri wake Herina kwamba yeye ndiye dhamana. Na pia tunapata kwamba Bi Makali alihisi kwamba kulikuwa na mambo mengi ambayo Dina alikuwa anaficha. Herina alikuwa amefikia uamuzi kwamba Dina alikuwa anawalaghai. Na pia tunapata kwamba mara zote Dina alichelea kukubaliana na mkono mrefu wa serikali. Mvulana mmoja alikuwa asafirishwe Yemen baada ya kuletwa pale katika shirika na Dina. Na pia tunapata kwamba shirika lilimshukuru Dina kwa msaada wake wa mara kwa mara baada ya kupokea pesa ambazo aliweza kupeleka pale kijana yule. Herina hakuwa na hakika kama ni kazi aliyoitiwa au alikuwa anaenda kuuzwa. Pia tunapata kwamba aliwakumbusha Jemima na Herina kwamba iwapo ingetokea mkono wa sheria umtafute Herina na kumpata kwa Jemima, asitokee yeyote wa kumnyoshea kidole cha lawama. Hii ni kauli ya Dina baada ya kumkabidhi Herina mikononi mwake Jemima. Na mwisho tunapata kwamba lazima Dina na wenzake wanaoendeleza ulaghai wa watoto wadogo wakabiliane na mkono wa sheria. Hii ni kauli yake Daktari Jemima baada ya kukutana na wazazi wake Herina. Maudhui ya pili ni maudhui ya teknolojia. Na teknolojia imeweza kutumika vifuatavyo katika novela ya Mji wa Matarajio na mwandishi Assumpta Matei. Kwanza tunapata kwamba hakuwa amempigia simu kuhusu jambo zito kama hili. Hii ni kauli ya Bi Makali akimrejelea Bwana Makali kuhusiana na suala la Dina kukuja pale nyumbani na kumwarifu Bi Makali kwamba bwanake wamekubaliana naye kuhusu mustakabali wa Herina. Pili, wanafunzi walipiga soga kupitia WhatsApp group. Pia tukiongezea tunapata kwamba Herina alikifungua kiredio cha rununu yake kusikiliza taarifa ya habari. Tukiongezea tunapata kwamba walitazama taarifa ya habari kwenye runinga. Pia alitafuta wimbo mmoja kwenye mtandao wa YouTube. Huyu ni Herina wakati ambapo alikuwa anataka kufanya mazoezi. Na pia sauti ya matangazo ama sauti ya mtangazaji ilikuwa imerekodiwa kupitia kinasa sauti pale katika Steni ya gari moshi wakati ambapo Herina walikuwa wanaitwa wakaweze kuabiri gari moshi. Pia tunapata kwamba sauti ya mhudumu ilisikika tena kupitia kifaa fulani cha kidijitali. Pia matumizi ya teknolojia tunapata kwamba yametumika pale Herina aliwasiliana na ndugu zake pamoja na mamake kupitia kwa simu. Tukiongezea, Jemima alimpigia simu Bi Makali na kumweleza kisa cha Bwana Makali. Na mwisho tunapata kwamba teknolojia imetumika pale ambapo Dina alienda kujitazamia kiruninga chake kwenye chumba chake. Wacha pia tukaweze kuangazia maudhui ya elimu, na haya ni maudhui ambayo yameweza kujenga novela hii ya Mji wa Matarajio, maana ndiyo yanaanzisha novela hii pale ambapo Herina anakamilisha masomo yake ya gredi ya 6 na kutarajia kujiunga na shule ya upili ya awali. Kwa hivyo, wacha tukaweze kuangazia tu kwa kiduchu sehemu ambazo maudhui ya elimu yameweza kujitokeza. Na kwanza, Herina alikuwa amekamilisha masomo ya kiwango cha shule ya msingi. Pili, tunapata kwamba maudhui ya elimu yanajitokeza pale ambapo Herina alikuwa na matumaini ya kujiunga na shule ya upili. Tatu, tukiongezea tunapata kwamba angeruhusiwa kujiunga na shule ya kutwa hapo kwenye mtaa wao. Huu ni mtaa ambapo Herina angepata ajira, kisha baada ya angaa kuweka akiba ya pesa ambazo angelipwa, angeruhusiwa kujiunga na shule ya kutwa. Kisha pia tunapata kwamba alilolijua ni kwamba hakuna binadamu ambaye angeweza kumtenganisha na elimu yake. Hii ni kauli ya Herina akijaribu kuwaza mustakabali wa elimu yake. Pia tunapata kwamba mwezi mmoja ulikuwa umesalia kabla ya tarehe aliyokuwa ameagizwa kujiunga na shule ya upili ya Kileleni. Hii ni sehemu ambayo inazungumzia mustakabali wa wanafunzi ambao wanajiandaa kwa kujiunga na shule ya sekondari ya awali. Pia tunapata kwamba juma la wanafunzi kujiunga na shule za upili lilikiamsha kijiji cha Mwembeni. Na mwisho tunapata kwamba ndugu zake Herina walikuwa wametoka chuoni kuja kumpa mkono wa tahania dada yao na hata kumsindikiza hadi shuleni. Kwa hivyo hizi ni sehemu tu chache ambazo maudhui ya elimu yameweza kujitokeza. Kando na maudhui ya elimu, tunayo pia maudhui ya dini au ibada. Na hivi ndivyo maudhui haya yameweza kujitokeza katika novela ya Mji wa Matarajio. Kwanza, linalobaki ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo ametujalia. Hii ni kauli ambayo Bi Makali anaitoa. Pili, zile ibada alizokuwa akihudhuria kwenye mtandao kila alfajiri. Hii ni usemi ambao unamrejelea Herina. Kisha mama mtu alipiga dua kila siku kwamba huyo Dina asirudi. Pia rai yao kwa Mwenyezi Mungu ilifanana kama shilingi kwa ya pili. Hii ni kauli ambayo inamrejelea Bi Makali na bintiye Herina. Pia tunapata kwamba alimsihi Mwenyezi Mungu ayaangazie mwanga maisha yake. Na tunapata kwamba alijitayarisha na kuanza ibada yake ya asubuhi kupitia kwenye rununu yake. Hii ni kauli ambayo inamrejelea Herina akiwa katika jumba lake Dina. Na pia tunapata kauli ambayo inazungumzia kuhusu Bi Makali alisali. Alisali kwa ajili ya usalama safarini, alisali kwa ajili ya utulivu wa mwanawe, alisali kwa ajili ya kufanikiwa kwa ndoto ya mwanawe. Hii ni baada ya wao kujiandaa kwa safari ya kuelekea mji wa matarajio. Na pia tunapata kwamba Herina aliamshwa na sauti ya mwadhini wa msikiti uliokuwa karibu na jumba lake Dina. Na mwisho katika sehemu ino ya maudhui ya dini tunapata kwamba aliamka, Alifanya sala yake ya alfajiri. Hii ni kauli ambayo inamrejelea Herina. Pia tunayo maudhui ya mabadiliko ambayo yamejitokeza katika novela ya Mji wa Matarajio. Na tangu Dina aingie kwenye boma la Bi Makali, maisha ya Herina yalibadilika vifuatavyo. Kwanza, ule uchangamfu wake wa kila mara ulipotea. Pili, tunapata kwamba ile hamu yake ya kufanya mazoezi asubuhi pia ilikuja ikapotea. Na zile ibada alizokuwa akihudhuria Herina kwenye mtandao zilipungua na mwishowe zikapotea. Na pia desturi yake ya kualika marika zake kujadiliana kuhusu mambo yao pia ilipungua na mwishowe ikadidimia. Pia tunapata kwamba mabadiliko yalijitokeza kwake Bi Makali, ambapo tunapata kwamba Bi Makali alikuwa amekonda baada ya mazungumzo yake juma moja na Dina kuhusu mustakabali wa bintiye Herina. Pia tunapata kwamba yale mazoea yake ya kuzungumza na kushauriana na mama yake yalipungua na kutishia kutoweka. Hii ni kauli ambayo inamrejelea Herina. Pia tunapata kwamba Herina aliacha kutangamana na wenzake katika michezo. Pia alianza kula vitu vyenye sukari na mafuta mengi. Pia mabadiliko mengine tunapata kwamba alizoea kula mkate uliopakwa siagi. Na mwishowe tunapata Herina alibadilika na akawa, hapo mwanzoni alikuwa jasiri, ila sasa alikuja akaanza kuwa na uoga. Naam, kando na maudhui ambayo tumeangazia, pia tunayo maudhui ya utabaka. Na tunaporejelea tabaka tunarejelea kuhusu maskini na tajiri katika kazi ya fasihi andishi. Na hivi ndivyo maudhui haya yalivyojitokeza katika novela ya Mji wa Matarajio. Kwanza, Herina alikiona chumba alichopewa kuwa kizuri, ila hakikumfanya kukidharau kile chake kule nyumbani. Pili, tunapata kwamba kazi za nyumbani huko ughaibuni na Mji wa Matarajio. Hawa ni vijana ambao walikuwa wanasafirishwa kutafuta kazi ughaibuni na wengine walikuwa wanapelekwa Mji wa Matarajio ili kufanya kazi za nyumbani. Pia tunapata kwamba Herina aliajibia ukubwa wa jumba hilo. Tunarejelea jumba la shangazie Dina pale ambapo alikuwa nje akitazama jumba hilo na ua ambao ulikuwa umezingira jumba hilo. Pia tunapata kwamba pale katika kituo cha ama steni ya gari moshi tunapata kwamba Herina na Dina walisafiria katika daraja la kwanza, ambapo tunarejelea kuhusu business class. Pia tunapata kwamba moyoni alijiona mwenye bahati kuliko wasafiri wenzake katika vitengo vingine vya chombo hiki ambao walilazimika kujinunulia tu chai ya mkandaa. Hii ni kauli ambayo Herina anairejelea akijilinganisha na wenzake ambao walikuwa katika vitengo vingine katika gari moshi. Na mwisho tunapata kwamba nyumba yenyewe ilikuwa jumba hasa, lilipakana na kitongoji duni cha Zongomea. Huku ndiko wakazi wa Nyati walikopata wafanyikazi wa nyumbani. Kwa hivyo tunalinganisha jumba la Daktari Jemima na vitongoji duni za wakazi ambao ndio walikuwa wafanyikazi wa matajiri. Kwa hivyo hivyo ndivyo maudhui ambavyo yameweza kujitokeza katika novela ya Mji wa Matarajio. Asanteni.